Ni mkata umeme, lakini Tadeo Lwanga ni mng'oa transformer. Heri anayekata umeme athari yake ni ndogo, lakini anayeng'oa transformer analeta shots nyingi zenye hatari kubwa. Hivi ndivyo shabiki nguli wa Simba Dada Ilham anavyoweza kumtofautisha Tadeo Lwanga Engineer na Gerson Fraga Vieira. Hivi karibuni zimesambaa habari kuwa Fraga anarejea Simba tena, ataanza kukipiga kule Zanzibar Mapinduzi Cup kama sehemu ya kuwaridhisha mabosi wake na kuonyesha kama yuko fiti baada ya kukaa nje mwaka mmoja na miezi kadhaa kutokana na majeraha aliyoyapatia Simba. Wengi wanaonekana kumkubali na kumpenda Fraga. Si hivyo tu, inaonekana wengi wanapenda arudi, lakini swali la msingi, je, kutokana na wachezaji waliopo Simba inamhitaji Fraga? Kwa staili yake ya kiuchezaji na falsafa za Pablo, je, Fraga ana asilimia ngapi za kurejea Msimbazi? Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Dimbani. Fraga dimbani ni kiungo, anaweza kukichafua maeneo ya kiungo wa ulinzi na kiungo wa kati. Huyu ana dalili zote za box to box midfielder kutegemeana na majukumu yanayopangwa uwanjani. Enzi zake akiwa Simba, Fraga alicheza kama kiungo wa ulinzi na kati kulingana na nani anayecheza naye. Mfano, alipoanza na Mzamiru Yassin, Fraga alicheza kama kiungo wa ulinzi huku Mzamiru akiwa box to box, kwa maana alishuka kumsaidia ulinzi na kupanda kushambulia. Hii ni sawa na alipoanza na Saidi Hamis Juma Ndemla. Fraga alipoanza na Mkude alibadilika na kuwa box to box midfielder. Aina hii ya uchezaji ilimfanya Fraga kufunga magoli 5 katika mechi 21 alizocheza. Enzi hizo takwimu zilimbeba sana huyu mwamba, kiasi kwamba hadi sasa Simba imecheza mechi 16 kuanzia mechi ya Simba Day hadi leo hakuna kiungo wa ulinzi au box to box aliyefunga goli 5 kama alivyofanya Fraga. Chini ya Fraga, timu iliposhambulia alipanda nayo na iliposhambuliwa alishuka nayo. Lengo ni kupunguza ukubwa wa nafasi kati ya safu moja ya kiuchezaji na nyingine. Lakini pia jambo la kuzingatia enzi zake ni uwepo wa Chama na Miquissone katika eneo la kati. Uwepo wao ulisaidia Fraga kupata japo nafasi ya kupanda, kwani wote wawili walikuwa wakishuka chini, muda mwingine hata kuungana na kiungo wa ulinzi au beki wa pembeni. Mikimbio ya Chama na Miquissone ilimfanya Fraga kuwa comfortable anapopanda na anaposhuka. Viungo waliopo katika eneo la kiungo wa ulinzi, Simba ina Jonas Mkude, Tadeo Lwanga, Abdul Samad na Erasto Edward Nyoni. Idadi yao ikiwa ni wanne, huku box to box wakiwa ni Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté na kuifanya jumla kuwa sita. Wanne hawa wa chini wana tabia na sifa tofauti tofauti. Mkude yuko vizuri akiwa na mpira na pasi zake ndefu za kuswitch kulia na kushoto. Lwanga yeye ni mzuri zaidi akiwa hana mpira. Anakaba, ana intercept, anapiga tackles. Hayuko bora katika kuanzisha shambulizi kwa long balls kama anavyofanya Jonas Mkude. Abdul Swamad na Nyoni wote wana nusu kwa nusu, japo Swamad akipewa muda zaidi wa kucheza atakuwa vizuri na timamu zaidi. Kwa upande wa box to box midfielder, Kanouté na Mzamiru wote ni wazuri, japo ubora wao hauna mwendelezo. Wakicheza vizuri mechi moja zitapita zingine tatu. Aina hii ya wachezaji sio sahihi sana kwa klabu kama Simba, kwani wanahitaji muda mrefu zaidi wa kuaminiwa. Kama tunavyojua, Simba inahitaji wachezaji wenye ubora waliotimia na wenye mwendelezo. Pablo anatakaje? Hadi sasa Pablo anataka Simba iwe na uwezo wa kushambulia kupitia katikati, lakini pia anajua fika kuwa huwezi kushambulia katikati kama humiliki dimba. Siku zote anaiwazia Simba kuwa na viungo wa katashombo kuanzia defensive midfielder, central midfielder na attacking midfielder. Wawe na uwezo wa kukaba, wawe fast na uwezo mkubwa wa kumiliki mpira bila kusahau kutoa pasi za aina zote. Mbali na yote, wawe na uwezo wa kufanya kazi wakiwa kwenye presha kubwa. Kiungo anatakiwa ajiamini pindi anapokabwa kwa nguvu na wachezaji zaidi ya mmoja na kufanikiwa kutoa pasi sahihi kwa mtu sahihi na kwa wakati sahihi. Je, viungo wa aina hii wapo Simba? Mkude anaonekana kupendwa zaidi hasa kutokana na msaada wake wa long balls.
Kwa timu inayopoteza ladha yake ya pira biliani inahitaji kiungo wa ulinzi mwenye jicho la mwewe la kupiga long passes kutokea nyuma ya uwanja ili kurahisisha shambulizi. Goli la Kibu Dennis dhidi ya KMC ndio hiki ninachokwambia.
Nungu Nungu Jonas Gerard Mkude. Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis! Hey, hey, mama! Mama we! Kibu Dennis Prosper! He is killing somebody! Anaua mtu ndani ya Ali Hassan Mwinyi. Haya ni maajabu jioni ya leo. Power! Power! Kutoka katika mguu wa mwanaume. Brothers, huyu si mvulana. Kibu Dennis alicontrol, akadrive 1-2, anaachia fataki ile. Unakwenda wapi?
Juu ya Mkude hakuna mwingine anayejihakikishia namba katika mechi hizi chache za Pablo. Juu ya Mkude, Pablo anamtaka Mzamiru aliye katika kilele cha ubora wake. Anamtaka Kanoti aliye tafu zaidi, fast na master passer kuliko Kanoti huyu aliyekuwepo. Je, Fraga atafiti? Kama unakumbuka wakati ule chini ya Aussems, wa Brazil watatu walipotua Msimbazi, huku Fraga akionekana kuwa wa kawaida, anayepoteza pasi, anayepolwa mpira miguuni mwake, aliye slow kupita wachezaji wote, anayefanya lafu zisizo za maana. Watu walimzodoa sana na hata kuubeza usajili wake. Mechi 4 hadi 5 mbele, Fraga ndiye aliyekuwa kiungo anayeaminiwa zaidi, kitu ambacho kiliniaminisha kuwa Mbrazili huyu alihitaji muda kuzoeana na timu kama ambavyo ilikuwa kwa Mganda Tadeo Lwanga Injinia. Hapa ni sawa na kusema Fraga akija leo automatic hatofiti, lakini akipata muda na nafasi za kucheza zaidi atafiti kwenye kikosi cha Pablo. Kitu kinachombeba zaidi Mbrazili huyu ni kukubali mabadiliko na kuyaishi haraka iwezekanavyo. Anajua kutii maagizo na mwepesi wa kubadilika. Hiki ndicho kitakachomfanya kuingia kwenye kikosi cha Pablo baada ya muda kidogo. Tatizo la Simba. Duncan Nyon anavunjiwa mkataba. Unaambiwa kiwango chake dimbani ni hafifu. Nani anaweza kuisemea hoja hii? Perfect Chikwende unaambiwa sio daraja la Simba. Acha nikupe siri moja. Hata aje Messi atue pale Simba kisha asipate nafasi ya kucheza, amini kuwa uwezo wake utapungua kila siku. Simba ni timu yenye presha kubwa. Benchi la ufundi haliwezi kutoa muda wa kumjaribu mchezaji au kukubali aendelee kufanya makosa hadi atakapoimarika. Kufanya hivyo ni kujihatarisha wenyewe dhidi ya kibarua kuota nyasi. Hivyo usishangae kuona Fraga asifiti na hata akose muda wa kuonyesha kuwa makali yake yamerejea. All in all, jamaa anapendwa naye ameonyesha mapenzi ya dhati kwa Simba tangu alipoondoka nchini. Licha ya kuwa bonge la DM, lakini Simba italipa fadhila kwa mapenzi na imani aliyoilinda juu ya klabu. Niambie hapo chini, Fraga arudi au abaki kwao? Je, litakuwa ni chaguo sahihi kwa Simba? Napenda kuona comments za kiufundi hapo chini. Subscribe kabisa kabla hujaandika kitu chochote. Tukutane kwenye comments. Kwa heri.